Nitalishika kwa chini, nitaliweka kwa juu.
Naona shetani ameenda. Mulika shetani. Shetani sumu shetani.
Ah, finally.
Shamba zenye alikuwa amenunua.
Shamba hilo wala kaficha ficha.
Vyeti zote ziko hapo ndani.
Mungu muumba wetu, mbele yako wanao Joni, Petero na mie Diti.
Ehe. Alafu
Mambo vipi? Mambo vipi? Unaanzanga na mambo vipi? Leo hujaanza na mambo vipi?
Sijaanza juu DT ametuweka sana.
Ah, niko na matumaini atakuja. I'm hopeful. Na imani na amani kuwa atafika na atakuja.
Imani kuwa.
Nataka kuona Kendi na Pembe. Si sisi tu peke yetu, hadi mafansa wanataka kumuona Pembe.
Alafu ni uliniambia utampea kazawadi DT kwa mambo unaona mambo yake inakamilika.
Ah, lazima nimpe token over.
Ameanza kuwa serious. Kama kuna wenye ulikuwa mnamkasirisha.
Jiki ilikuwa inakawia, unaona?
Mlimkasirisha mkaongea mbaya ndio maana ilikuwa inakawia.
Lakini pia
Alafu mlikuwa mnagombana.
ni kama ni yao.
Mlikuwa mnagombana gombana.
Kwa tunagombana lakini mambo imechemka huko. Mambo imechemka. Mambo imechemka huko.
Wala naona kwamba siwezi kukupata Petero.
Naam, DT.
Upo hali gani? Chukua hili la kwanza hilo. Sawa Joni, upo sawa.
Mimi nimefurahia.
Wala niliwaeleza kwamba nikiamua kufanya jambo nalifanya, ila huwa nampa mtu nafasi la kujitambua.
Naam. Ah, tuende mama.
Hii nice one, napenda sana Kendi habari.
Wala kabla tuendelee, naliondosha ili toa mkono, wala kiburi kilichokuwepo hakipo tena. Sitaki muweze kuona nini hichi, nalificha.
Hana kiburi sahi.
Kendi,
Meshtuka kweli kweli daktari.
kwa nini ulitaka lifike hapa?
Ongea.
Wala Joni, wakati wowote unapompa mtu nafasi ya
Pole DT.
Ajitambue.
kujitambua, anahisi kwamba wewe wala hauna uwezo wa kufanya lolote.
Anashindwa. Hivi kidogo.
Ila sio kwamba uwezo haupo, uwezo upo.
Naam, ndo naona.
Na wala Petero, nilipokueleza kwamba liache ili nipo,
Naam. Kazi mzuri.
sasa hivi tunalikamilisha.
Ah,
Leo hii nilikuahidi kwamba utalipata pasipoti lako
naam. Ay, finally.
na vile vile utalipata vyeti, utalipata vyeti title deed.
Ah. Mashallah, mashallah. Ah, finally.
Leo hii ndio siku hiyo.
Anakula kiburi yake leo. Ndio hii unaona?
Kendi hivi alivyo, upo hivi Kendi kwa takribani masaa 46. Lazima utembee waonesha ujeuri ulikufikisha wapi.
Amekula kiburi yake. You deserve it. I told you, you deserve it.
Daktari ulifanyaje mpaka ukamwekea pembe?
Daktari, watoto wangu watashangaa nimetoa pembe wapi.
Joni, wala watoto nilimpa, nikampa adabu, maana nilimweleza akiregesha vilivyo vya Petero nampa watoto.
Na ulimrudishia watoto? Na akaku.
Na iwe
Aliregesha hilo kwa utundu, akakosa na kunieleza peupe kwamba hawezi kunipa pasipoti pamoja na vyeti. Hapo ndipo nilipoona mtoto ukimlea vya samaki hawezi kuvila vya nyama,
Atakula omena.
analeta ujeuri. Nikaamua kumpa haki tu, na hivi tunavyozungumza Joni, usilioneshe mwanzo, lifiche tu, utalia, ila ya kwako kwesha, hatuna haja na hili
Ametusumbua sana. Umekuwa unampa muda.
lako hili.
Tulia, pembe lako, unaogopa nini? Tulia kichwani. Masaa 46. Kabla masaa 46 pembe hizo zitasalia papo hapo,
46 hours.
Akule kiburi yake.
na juu yake umetosheka na hilo.
Nimetosheka kwa hii, nimetosheka na hii. Nimesikia sitarudia.
Juu lake eti unajificha kwa Joni, litakukuta tu.
Akule kiburi yake.
Unaniona chizi
Ama daktari umsamee, unaona aje?
Akule kiburi yake.
Joni,
John, leo una huruma hivyo?
wakati wa msamaha ulikwisha.
Usiwe na huruma.
Si huruma, naangalia.
Huyu mwanamke hufai kumhurumia, ona.
Kendi, njoo hapa, nilikueleza.
Si huruma. Mimi sinanga huruma.
Hufai kwa pasu.
Naangalia yellow dollar.
Upo,
Eh?
Wewe una mambo wewe.
Nafurahia sana.
upo, tulichokitaka tumekipata.
Hizi ni nini daktari? Naona imeandikwa Top Care.
Shamba hilo,
Zile title deed zile. Hiyo title deed.
shamba hilo,
Ah, inshallah.
Mambo ni God, ni Mungu.
Ah, finally.
Shamba zenye alikuwa amenunua.
shamba hilo, wala kaficha ficha,
Vyeti zote ziko hapo ndani.
kila kitu kipo.
Ah.
Hii ni ya nani daktari?
Vile vingine una hapa vipo viwili, ili vimetoka upande wa Kendi na hili upande wa Rehema.
Ya Rehema ni hii.
Ndio
Zote ni za huyu.
Zote ni zangu.
zote ni zake Petero.
Sasa ni confirm mwenyewe. Ah, zote, zote, zote.
Daktari mpaka pikipiki alikuwa nayo ama ni gari?
Unakumbuka lile piki
Gari.
Ile pikipiki tulikuwa nayo ile time fulani.
iliyokuja wakati ule?
Ndio hizi.
Wakati ule mliobomoa nyama,
All the papers ndio hizi hapa.
Pikipiki.
na wala la gari pia lipo,
Mpaka agreement ya ile boda ndio hii.
Ah, ndio hii hapa. Kila kitu venye aliandika.
na wala pia la gari lipo John,
Ya gari pia liko hapa.
lipo. Liangalia tu vyema gari lako,
Inshallah. Ndaiangalia pole pole tu, mdogo hivi inafaa. Invoice yenyewe ndio hii, kila kitu ndio hizi hapa.
Mpaka NTSA. Vitu za NTSA ndio hizi.
Ah, inshallah.
kila kitu kipo shwari.
DT, kazi mzuri DT, nimefurahia.
Noma sana.
Nimefurahia. All the documents I needed.
Ndio hii.
Everything, everything.
Na kama ni ninavyokueleza kila
Registration certificate.
Ndio hii.
wakati ninavyokueleza Petero, ukishapata kilicho chako kitunze,
Naam, naam DT. Ndakitunza sasa hivi.
maana ukivipoteza utajilaumu mwenyewe.
Top Care. Title deed zote. Wewe unakula kiburi yako wewe.
Director anasema kwa giza.
Ah, sionekani.
Wala ambaye anaweza kuwa ni mimi tu, naweza angalia popote. Wewe simama hapo uonwe.
Ndio yeye, ah, inshallah
Waliosema kwamba DT amewacha mambo, sijayaacha.
Ah, DT. DT yako amelala class. DT yako sawa. Kazi ndio mingi.
Kazi ni nyingi.
Nafurahia.
Ninapokuahidi jambo lazima litimie,
Ai, nimeshukuru. Nimeamini.
na wala sio hilo pekee. Kendi, zungumza, maana sasa wala hakuna haja ya mimi kuzungumza.
Ni kama Kendi daktari hataki kuzungumza.
Atazungumza tu, eleza hicho chote,
Daktari kama Kendi hataki kuongea.
wala atazungumza tu. Kendi, njoo hapa,
Sikia maneno, njoo hapo wewe.
njoo,
Umetusumbua sana kichwa.
tulia hapo. Aliye upande wako wa kulia
Simama hapa.
ni John,
Ndio usifunike.
aliye upande wako wa kushoto ni Petero. Mimi najua unanifahamu vyema sana. Waeleze kauli hiyo uliokuwa unaomba. Wapo hapa wenyewe, zungumza nao. Alikuwa na jambo la kusema. Bado hata kwa kilio una nafasi, zungumza tu, usiogope. Unageuka
Shetani. Shetani.
John, unakumbuka wakati ule alipoleta vidole vya ovyo?
Yeye alikufanyia hivi.
Namkumbusha enzi zake tu.
John,
Ndio DT.
lipo lingine tunaweza kulitambua ni nini?
Ndio tunaweza tamani sana ku
Nini hiyo? Wala hapa tulipofika Kendi, haliwezekani lingine kama sio ukweli peupe.
hey.
Usilipokee na kuguzisha tu, John utampa.
Shikilia hivi niangalie kwanza.
Haya.
Litazame, thibitisha kwamba ni lake, lisiwe la mtu mwingine.
Tuoneshane hivi.
Kendi, so you even had the audacity to steal my passport, Kendi.
East African Community Republic of Kenya. Au sio? Hapa walikuweka mweupe kidogo. Mweusi, I mean mweusi.
Black and white tu hapa na pale.
Urefu wako ni kama wangu.
Viatu tu ndo zimenisukuma juu.
Naona 5.9 feet.
Kendi, so it was you.
1.75 centimeter. Yaani noma sana.
Unaweza mkabidhi.
Petero.
Naam.
Hiyo ni nini?
Hii ni passport yangu sasa. Ya kuniruhusu ni travel outside kidogo.
Au sio?
Yeah, so my ilikuwa maybe hata nashangaa.
Ilienda wapi? Ilikuwa imeibiwa.
Mimi nilikuwa all along nilikuwa nimeshuku Kolo Music.
Wala nakumbuka nilipata mkisema Kolo, Kolo, Kolo.
Kumbe Kolo was innocent.
Kolo yule na talanta yake, mwacheni tu kaimbe imbe kule.
Kora hana makosa.
Hana kosa, hakumwibia mtu yeyote.
Huyu shetani huyu ndo ako na makosa yote. Yaani hey, the audacity. Huyu ana shukrani jamani.
Una lolote sasa hivi? Ulisema kuwa eti tufanye tunachokiweza. Ndicho hichi, tupo hapa leo hii. Nani ambaye anaomboleza? Hana lolote. Uliyekuwa unamtegemea hayupo.
Huyu si binadamu huyu. Huyu si binadamu la.
Wakati wowote ule unastahili kumtegemea Mungu.
Ah, Kendi.
Unapoona neno la Mungu kisha unatoweka toweka.
Itasimama hapa. Naona unasumbua director.
Nilikuwa naeleza tunastahili kufuata kama anavyosema Mungu, wala upuuzi wa Kendi. Wapo wengi John wanaofanya mambo kama haya, badala ya kufuata kilicho cha wema wanafanya vilivyo vyao. Adabu ni papa hapa duniani.
Ndio.
Kweli.
Ukitenda wema, wala na wema utakufuata, na ukitenda uovu tarajia na matokeo.
Shanga.
Maana waliosema kwamba maamuzi yana matokeo wala hawakuwa na vya ufala. Walieleza kwa wema na kwa mafunzo.
Na kwa fadhili zake milele Mungu.
Milele Mungu John, Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Milele Mungu la wapi?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu wa Nazareti.
Yes, Jesus Christ of Nazareth.
Ndio. Kwa hilo tunapopata mambo kama haya, furaha tunalo sote.
Amefurahia kweli kweli. Passport ilikuwa imeenda
Na
Naona analitazama tu.
East African Community.
nimefurahia. DT John nimefurahia.
Wala Petero, wa kushukuriwa zaidi ni John.
Naam. Kweli.
Maana kama sio John hungenipata.
Hey.
Wala usiche John.
Kuona kando. John
Labda atanipea kamilioni.
tumetoka mbali ndakuona kando.
Anaweza kupa jambo kubwa tu. Mimi naona hilo,
Kweli, kweli. For the good work, kweli.
Sawa.
kwa kuwa umefanya kazi.
Title deed nazo na nitafikiria kitu. Siwezi kuacha nje.
Petero, John alitembea sana kwa ajili yako.
Naam, naam DT. Kweli.
Nilikuwa mbali, kazi nyingi, ila John aliishi akinieleza, Petero, Petero. Hata pale ulipokosa bado John alikukumbuka tu. Na kwa uwezo wake Mungu, leo hii furaha tunayo.
Inshallah. Na furaha mingi sana, nimefurahia. Nimefurahia hii kazi mzuri.
Sasa hii wademu watakupigia kweli kweli sasa tena. Wakataze.
Ndawakataza, mimi sitaki mambo yao.
Wananisumbua, wanadhani mimi ni mchoyo. Wengine ushawapea namba yako.
Shida wanataka kwenda huko nje lakini hawana vifaa ambavyo vinatakikana. Unaona?
Na wanataka wasimamie.
Sasa hiyo ndo shida pia.
Wakataze.
Ndaongea nao Tyler.
Hao hapa wenye nakuosha.
Ndaongea nao, wewe mtafute documents eh. Si ati kwenda tu majuu ni kupanda tu kama matatu na kwenda hivyo, hapana.
Ambie wapeleke Saudia.
Ziko na requirements.
Ambie utawapeleka Saudia.
Ziko na requirements.
Kitu kama hii ya kwanza, passport.
Yeah, passport lazima. Passport lazima. Hiyo ni mandatory, lazima.
DT, nimependa kazi yako sana na nimeshukuru sana kwa huu muda.
Kwa hilo
Sisi ni mwezi tumezunguka zunguka kama mwezi.
Mwezi mbili.
ndio,
Mwezi mbili. It's been 2 months.
Tumeseteka. Tumeseteka.
Up and down tukisumbana na watu kama haona.
Na tukisumbana na shetani.
Shumileta huyu.
wala kama nilivyoeleza masaa 46.
Naam.
Atakaa hivi.
Kula kiburi yake.
Vivyo hivyo mimi John naondoka,
You deserve it.
Sawa daktari.
tutapatana pale, maana Petero alisema kwamba ana jambo la kunipa, na wala
Yeah, lazima ndakuona kando DT.
Alisema kuna zawadi.
ndiyo nikamwahidi kwamba nitakuwepo, tupatane wakati huo.
Hata mimi aliniambia ataniona kando ka zawadi.
Na lazima.
Wala lipo sawa, mtu anapo kushukuru kwa jambo huwezi kukataa,
Huyu unaona ashapata
Ndio kabisa DT.
na wala la msingi ni kwamba ameipata haki yake.
Haki yake.
inshallah.
Majaliwa tutapatana
Maombi.
lazima Joni, wakati wowote lazima tushukuru kwa lolote,
Siku zote.
Mungu.
wala tulete mikono yetu sote Joni.
Na Kendi
Kendi hapana.
Kendi hawezi kufika, hawezi kuguza sehemu yoyote ambayo mkono wangu upo.
Kendi hapana. Kendi. Kendi hapana. Kendi
atachomeka.
Ili nitalishika kwa chini, nitaliweka kwa juu.
Naona shetani ameenda. Mulika shetani. Shetani sumu shetani.
Wala Joni, tulipige dua, mwache atembee masaa zake
Daktari, shetani ameenda.
Inshallah, okay.
46.
Inshallah.
Mungu muumba wetu, mbele yako wanao Joni, Petero na mie Diti, tumelikamilisha hili. Petero kaipata haki yake. Kwa uwezo wako muumba wetu, ndio hili limetendeka. Asingelikuwa uwepo wako kutupa sote utulivu na kutegea wakati mwafaka, halingewezekana. Ila kwa kuwa ulikuwa nasi ukanipa uwezo huo, nitazidi kusema asante, kwa kuwa wewe ndio mweza wa yote, na wala yeyote yule mwingine anayekuhitaji Maulana, maana sote tukuhitaji.
Asante siku zote.
Kazidi kuwajalia neema na watazamaji wote waliokuwa nasi wakifuatilia, wajalie nao walionyanyasika wakapate haki, na wakati wowote ule tazidi kutenda wema, na kwa rehema zako lolote lawezekana. Na kwa hilo amina.
Amina.
Amen. Amina daktari. Mungu ni mkuu.
Inshallah daktari.
Ndio, kwa hilo mimi naondoka.
Safi sana.
Finally chenye na mwanzo kina mwisho.
Amen.
Nashukuru sana.
Tumezunguka milima na maponde. Ni maponde ama mabonde?
Mabonde na lakini
Maponde. Milima. Milima na maponde. Nimekuwa Mgikuyu. Milima na mabonde.
Kurukutamantelele. Joni.
Tumekuheshimu daktari, fika salama. Hata mimi tamisi nataka kwenda, nenda na yeye hivyo.
Ndio ninyi nendeni, tutapatana kule
DT penye utaenda pia
alikosema kwamba tutakuwa.
So na
uende na baraka zote, lakini ndakuona kando kwanza. Kuna kando tuongee 1 2 1 2.
unaweza muona sahi.
Mimi utaniona kwenye kamera, nataka kunipa hongo.
Si ndio? Sikupi hongo. Ni shukran jamani, shukran kwa kazi
Sichukui hilo
Utaki ongo.
nzuri.
kwenye kamera tu.
Mbele ya kamera hapana.
Amekataa.
Acha nimuone kando ndo tujue venye.
Amekataa sasa. Amekataa kama ni hongo utataki, achana naye.
Simpi hongo, ni shukran tu. Token of appreciation for the good work done.
Oh. Amesema mpe kwa kamera.
For the effort. Ni sawa ndampa.
Nasikia kuna mwingine amempea viatu.
Mr. Mpa viatu.
Hata mimi nilipewa viatu.
Ulipa viatu?
Expensive shoes.
Mafans wanakupenda.
Mbaya sana.
Kazi mzuri unafanya.
Au sio? Nitaka kucheza DT ni kuchukua hizo pesa zote mbili. Lakini nikasema sio vizuri hata zoom.
Atazuma atajua.
Lakini mimi sikuangi hivyo. Hiyo ni jokes.
Uko na roho mzuri.
So kama kuna mwingine anataka kunipimia kasuti bana. Kwa kazi yenye nzuri nafanya, kama unataka kunipimia kasuti. Kasuti hata kama ni ka 10,000 basi. Nitasikia vizuri. Namba yangu ni 0704 315 459. Surprise na 10K. Niambie mweshi, nipima suti bana. Halafu nitaiandika ka jina yako hapo nyuma mahali haionekani ama kutoka hapa ndani. Nitaandika jina yako yenye umeni surprise nayo. Hata kama ni watu 10, hiyo ni 100K, nitasikia vizuri. 100K nitanunua mbuzi kwanza nichome kabla niende kununua suti. Juu sitanunua suti, hizo pesa zote ni mingi. Kawaida yetu ni kama kawaida. Mambo vipi? Ni Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida. Hapa mahali nimesimama ni shamba, ni 50 by 100 plot. Ukiangalia kando yangu kuna nyumba, ukiangalia kando yangu hizo ni rentals, kuna ghorofa iko next, kuna hapa ni jirani bado. Nyuma yangu hapo next hiyo nyumba hapo nyuma yako director, nyumba inajengwa huko hapo. So ni shamba ambayo iko sehemu poa sana, KCA University mahali inajengwa, main campus KCA University, Kitengela side ya KCA nini Kajiado County. Hii ni shamba ambayo inauzwa saizi. Bei ambayo inauzwa ni 500,000 current price saizi. Wengine wanauza ngapi? 600, 750, hapa ni 500. Kama uko na cash atakupunguzia, lakini mwenye hapa kwa hii yenye nimesimama anataka cash. Lakini kuna zingine bado nimeambiwa, ukiangalia hapa kando ni watu wamenunua, wanangoja kujenga, wanangoja university maliziwe, waeke kitu inaitwa hostels. Hostels ni mahali ambapo wanafunzi wanakuja kuishi wakiingia shule masomo. Na so kama unahitaji, mashamba ziko mingi sana. Ukiangalia kule juu bado hizi zote mashamba ziko za kulipia mdogo mdogo. Kwetu Homes watakuuzia shamba ya kulipa mdogo mdogo, lakini kwa hii ambayo tumesimama mwenyewe anahitaji cash. Details ambazo ziko ni title deed na inasoma kwa mwenye hii shamba. Ukinunua mnafanya transfer mara moja. Kawaida yetu ni kama kawaida, au sio? Nunua shamba, ishi kwako. Mombasa Road ndio ile. Mombasa Road, Konza City ndio hapo chini. Ukihitaji more details nipigie simu 0704 315 459, 0704 315 459. Kawaida yetu ni kama kawaida.